Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nawakaribisha nyote ni kwa ajili ya neno la mchana wa leo. Tumechelewa kidogo, tuko na dakika 40. Kwa hivyo naomba tupate kuvumiliana kwa hizo dakika, ni sababu ni neno la kiunabii ambalo ninakuletea. Sioni kwamba nitachukua muda mrefu, lakini kwa dakika chache nitaenda kupeana unabii na lipate kushuka katika madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo enda nami katika kile kitabu cha Genesis, Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 4 mstari ule wa 7. Maandiko inasema ya kwamba kama ungetenda vema ungepata kibali. Usipotenda vema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Mungu na ibariki neno lake. Haleluya. Nimekuambia kuna kitu ambacho nataka kuzungumza na wewe. Kuna neno moja nataka niachilie juu ya maisha yako ambao litakuwa faida katika nyumba yako, litakuwa faida katika kule utakapoenda, litakuwa faida mahali popote utakapokanyanga, maana litabadilisha kila chochote kinachoitanishwa na wewe, litabadilisha na hata yeyote anayeitanishwa na wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko inauliza, Bwana Yesu asifiwe, kama ungetenda vema ungepata kibali. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inakupa kuelewa ya kwamba kibali kinapatikana katika kutenda mema. Haleluya! Kibali kinapatikana katika kutenda mema. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usipotenda mema, usipotenda wema, Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Usipotembea katika kuyatenda yaliyo mema, haleluya, na sio kwa ajili yako tu, Bwana Yesu asifiwe sana, lakini mema ambayo unayatenda hayatafaidi nyumba yako peke yako, lakini mema unayoyatenda yatafaidi na hata uzao wako, itafaidi na hata yoyote anaitanishwa na wewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Maandiko inazungumzia kipindi kile Kaini na Abeli walipoenda mbele za Bwana kutoa sadaka, na walipokuwa hali ya kutoa sadaka, maandiko inasema ya kwamba sadaka ya Kaini ilikataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka ya Kaini ilikataliwa. Haleluya. Na ilipokataliwa, ghadhabu kutoka kwa Mungu ikashuka juu yake. Maandiko inasema aje? Utusomee tu mstari. 7.
If you do what is right, will you not be accepted? But if you do not do what is right, sin is crouching at your door.
Bwana Yesu asifiwe sana. So mema ni ya kutafuta. Bwana asifiwe sana. Jambo lolote jema utang'aramika kuipata kwako. Jambo lolote utakalo litafuta zaidi ili lipate kuonekana kwa maisha yako ni wema. Bwana asifiwe sana. Na tukiwa kwa wema, Bwana asifiwe sana, jambo mbaya litakungojeanga. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kabla haujaamuka kwa kitanda yako, Unapoyasoma haya maandiko, inafaa kukupa mwelekezo, inafaa kukupa uwezo wa kuelewa ya kwamba kila dakika na kila wakati unapoamuka kuna maneno unafaa uyatamke ya kwamba kibali cha Mungu kiandamane na mimi, na kila uovu ama kila mbaya unaoningojea ukaondoke katika jina la Yesu Kristo. Unakemea jambo mbaya. Siku moja nikaingia katika hospitali, haleluya, nikaingia katika ofisi moja ya serikali, jina la Bwana lipewe sifa. Nilipofika pale, jamaa niliyepata akaniambia ya kwamba uko na bahati, sababu leo niliamka na Mungu mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ya kwamba kuna Mungu mwanadamu anaweza akakanyaga chini nayo, iwe ni kisirani na muandama, iwe ni mambo ya ugomvi na muandama, iwe ana jambo lolote jema ndani yake. Kwa hivyo mtu wa Mungu, unapoamka kwako asubuhi, ni vema upate kuelewa ya kwamba mbaya inakungojea pale mlangoni, jambo mbaya linakungojea, lakini inakupasa uishinde. Ni kwa sababu gani? Utakapokuwa unatembea, tafuta kutenda mema. Nilikuambia jana juzi ya kwamba mwanadamu ni wa kutafuta uzuri ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna siku hata moja utakaopata wema ndani ya mwanadamu. Haleluya. Sababu ukiisikia maandiko na kuambia ya kwamba tafuteni amani na kila mtu, ina maana ya kwamba kila dakika nakwambia wema ndio unatafutangwa. Kwa hivyo ubaya unakaanga ndani yake. Dakika yoyote anaweza akayatenda yaliyo mabaya maishani mwako, lakini neno linasema ya kwamba iwapo utatenda mema, haya mema yatakutangulia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya mema yatakupa kukubalika, sio hapa kwa kanisa peke yake, lakini mahali popote utakapokuwa unaenda, yale mema uliyotenda, hayo ndiyo itakaenda kukufungulia milango. Kuna milango ya mtu ilifungika, na sio kana kwamba ilipaswa kufungika, lakini ilifungika ni kwa sababu gani? Ya yale mabaya aliyoyatenda, na hayo mabaya yakamuotea mlangoni, hayo mabaya yakamuotea mlangoni. Kila mlango anapoenda, yale mabaya ndiyo namtangulia. Kwa hivyo uso wake badala uonekane, ubaya ndio unaonekana. Lakini iwapo utatenda mema mahali hapa, mahali popote utakapokuwa unaenenda, iwapo utatendea dada yako, ndugu yangu, mema siku zote, kila mahali popote utakuwa unaingia, yule wema ndio utakuwa ukikutangulia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ni mchawi wako alikuroga na ukaamuka ukajipata, Bwana asifiwe sana, umeponyoka. Bwana asifiwe sana. Unafaa kumtendea mema. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Walijaribu kunimaliza, na yule alikuwa anajaribu kuyawinda maisha yangu ama kutafuta vile ataniweka chini. Wakati nilipoamuka, nilipata kumtenda mema, nikijua ya kwamba yule Mungu aonaye katika siri, huyo Mungu ndiye atakayeenda kunitangulia. Ndugu yangu, dada yangu, nimekuja nikuambie ya kwamba toka katika mabaya. Mabaya ni kupatikana ambao huwa inajileta yenyewe. Mabaya haitaki uyatafute, mabaya huwa inatafuta njia kwako, lakini mema lazima upate kuyatenda ili ukapate kukutana nayo pale. Maandiko inatuambia ya kwamba usije ukadanganyika, mtu wa Mungu, maana Mungu haidhihakiwi. Chochote apandacho mwanadamu, hicho ndicho atakachovuna. Haleluya! Jina La Bwana lipewe sifa. Lakini watu tulipokuwa tunayatafakari na tulipokuwa tunayaongea yale maandiko, tukadhania ya kwamba mahali utakapopanda hapo ndipo utakapovuna. Lakini nimekuja nikuambie, mtu wa Mungu, mahali ulipopanda hapo sipo utavuna, lakini mahali ulipopanda kutatokea mwingine masaa na dakika utakuwa na hitaji atakaye kuja na akulipe sawasawa na kile ulichopanda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja nikawa niko na event. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mmoja akaniambia ya kwamba sababu yangu iko kabla yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutafanya hivi, utaanza unitumie ka kitu. Bwana asifiwe sana. Na wakati event yako itafika, na mimi nitatuma ka kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ha, Mungu ni wa maajabu. Wakati na masaa ilipofika, haleluya, na siku yangu nilipiga simu ikaniambia samahani. Huyo huyo mwanamke naye Safaricom sijui anakuanga aje. Samahani mpendwa, anaita mzuri mpendwa, samahani mpendwa, tete unayempigia hapatikani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nilitenda mema, haleluya, lakini nataka kuvuna. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini naambiwa samahani. Lakini Bwana Yesu asifiwe sana, sababu tani yangu, hata niliongea na my wife nikamwambia kwamba amesema vizuri ya kwamba tuanze na yeye na wakati wako atafanya kitu. Bwana asifiwe sana. Wakati mwanadamu anapozima simu, Bwana asifiwe sana. Wakati mwanadamu anapoapia, ndiyo angekuwa na nipe 500. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nilikuwa na hitaji ya 5,000. Bwana asifiwe sana. Nitahitajika. Lakini sababu ya kile nilitenda, mbingu iliona ndani yangu, sikutarajia nilipe, lakini niliambia my wife nikiongea naye, inawezekana huyu tukimtendea atafanya wengi waje na kusimama na sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ile neno likaanza kumanifest yenyewe kile ambacho tulikuwa tunahitaji, wakatuma watu kutoka mahali pengine, wakaja wakasimama na ile hitaji yetu. Na kuambiaje mtu wa Mungu, yale mema unayoyatenda usiyasubiri mahali umeyatendea, lakini elewa ya kwamba one of the day God will come and reward you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
For your information, nisomee Esther. Nisomee Esther 2 mstari wa 21. Maandiko inasema aje? Sikie. Sikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza vizuri. Nasemaje? Hakuna Mungu mwingine
During the time of Mordecai was sitting at the king's gate, Bigthana and Teresh.
aliye Eh, During the time of Mordecai kulikuwa kunaendelea nini?
During the time of Mordecai was sitting at the king's gate,
Alikuwa watchman hiyo time. Bwana asifiwe sana. Aha.
Bigthana and Teresh, two of the king's officers who guarded the doorway.
Hao wazee wawili ambao sitaki kuwataja walipanga jambo. Ah.
Became angry and conspired to assassinate King Xerxes.
Wakaanza kumpangia King Ahasuero mabaya. Bwana asifiwe sana, ambaye ndiye alikuwa ametawala katika enzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama saa hii vile Tunapendana na Ruto alafu nisikie mtu anampangia mabaya. Bwana asifiwe sana. Endelea.
But Mordecai found out about the plot and told Queen Esther.
Lakini Mordekai alipoyasikia yale, Bwana asifiwe sana, na hakuwa na uwezo wa kuingia kwa nyumba ya mfalme, lakini akatuma mtoto wake. Bwana asifiwe sana. Ndota ya Mordekai alikuwa anaitwa Esther. Kwa hivyo akamtuma aende kwa mfalme akamjulishe kuna wazee wako kinyume na wewe. Aha.
Who in turn reported it to the king, giving credit to Mordecai. And when the report was investigated and found to be true, the two officials were impaled on poles. All this was recorded in the book of Annals, in the presence of the king.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile jambo likaandikwa katika kitabu cha ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuja hapa sasa. Maandiko inasema vizuri. Mordekai baada ya kuelewa ile njama imepangwa kinyume na mfalme Ahasuero. Bwana asifiwe sana. Na yeye alikuwa watchman. Unajua saa zingine watchman, Bwana asifiwe sana, anakuwa tu pale kwa gate kwambie yule ameingia na yule anatoka. Bwana asifiwe. Lakini kuingia ndani ya wanangu authority. Bwana Yesu asifiwe sana. So ndugu yangu Mordekai akalitenda jambo jema, yaani akapeleka mchenee, akamwambia Esther yale mambo yanayopangiwa mume wake. Bwana asifiwe sana. Na wakati maandiko inasema ya kwamba alipoenda Esther akamwambia mfalme, wale wazee wakanyongwa. Haleluya! Na hiyo jambo likaandikwa katika kitabu cha ukumbusho ya kwamba kuna jambo zuri Mordekai amelitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa kesho yake, twende kesho yake. Bwana asifiwe sana. Baada ya hayo, mstari kifungu cha 3. Baada ya hayo mfalme Ahasuero alimuongeza cheo na Haman bin Mwangangi. Bwana asifiwe sana. Yaani Mkamba. Haleluya. Yaani mwingine ametenda mema. Haleluya. Na badala yake atolewe kuwa watchman, aletwe at least karibu na mfalme, awe mlinda mfalme, maana ameonekana ni mtu mzuri, ako na roho nzuri. Bwana asifiwe sana. Huo wema haukuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine akaongezwa cheo. Nimekuja nikuambiaje ya kwamba kuna mema unaweza ukatenda na utarajie ya kwamba mimi kama mwanadamu nipate kukulipa dakika hiyo hiyo. Ukatarajia mtu aliyo katika mamlaka apate kukutenda mema, lakini itaenda vile. Usije ukafa moyo wa kutenda mema, usije ukaacha kuyaitenda ile jambo njema, maana siku yako ya kulipwa itapita. Hiyo ilikuwa wakati wa Naamani kutendwa mema, maana maandiko inasema ya kwamba baada ya Mordekai kuyafichua hayo mambo, baada ya kuambia mfalme kile kilikuwa kimepangwa kinyume na yeye, mtu mwingine jamaa anaitwa Naamani bin Mwagangi akapandishwa cheo. Haijalishi ni wapi ulikuwa unastahili kuingia, lakini mtu mwingine akaingia kabla yako. Haijalishi ni yepi ulikuwa mayapate, lakini mtu mwingine akawekwa pale. Leo nimekuja nikwambie ya kwamba wema uozi, hata kama ulitenda wapi, huo wema subiri ya kwamba siku moja Mungu atatumana kwako. Siku moja wakati wako utakapokuwa umefika, utakuja kulipwa sawasawa na kile ulitenda. Pigia Yesu makofi mazuri zaidi. Watu walikuwa mazoea kila kitu wanaonanga ni kawaida. Bwana asifiwe sana.
Kila jambo uitendalo, nilikuambia tukianza maana, usije ukajichukuanga kama mtu wa kawaida. Tendanga kila jambo ukielewa ya kwamba mimi ni mtu tofauti na yule wa jana, mimi ni tofauti na yule wanayeelewa. Na siku moja katika huo tofauti wako utakuja kuonekana. Tembeanga ukijitia nguvu, tembeanga ukijipa moyo, ukijua ya kwamba kuna kitu ulitenda, ukisubiria utaenda kulipwa. Tembeanga ukielewa ya kwamba mimi ni shujaa, ni sababu tajiri ndio wanasaidia wale hawana. Wakati nilipata hawana upendo, nilipata kutenda upendo katikati yao. Wakati nilipata ya kwamba hawana chakula, nilipata kuwapa chakula. Wakati nilipata wakizozana, nilipata kurudisha nyumba yao. Wakati nilipata wakipigana, niliwakomesha hiyo vita yao. Haya mambo ambayo unayatenda inaweza kuwa haijawahi lipwa. Nimekuja nikuulize hivi, ni yapi umewahi yatenda mema? Na iwapo hakuna jambo jema umewahi tenda, basi anza kusudia kuyatenda yaliyo mema, maana hayo mema vile tunaambiwa ya kwamba yatakupa kukubalika, nayo mabaya yanakungojea mlangoni. Basi ondoa yale mabaya, uweke yale mema mahali pale, uwe ukitembeaga ukiamini ya kwamba ule wema niliyotenda unaenda kunifungulia mlango. Hata ukifika pale wakose kukuelewa, rudi na ukuje kesho. Ule wema kama utakufungulia mlango, wakikosa kufungua, rudi na ukuje kesho kutwa, ukiwa na imani ya kwamba siku moja utakuja huo wema upatikane. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kikaendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na vita ikasonga. Na kuna shida moja, sijui Wayahudi ni kama walikuwa wakali, sababu kama walikuwa na vichwa ngumu sana. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa anaitwa Mordekai, alikuwa wa nyumba ya Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Na pale kwa Wayahudi utakuja upate Danieli yako pale. Bwana asifiwe sana. Wayahudi. Lakini ile kitu nawapendeanga, Bwana asifiwe sana, na ile kitu ningetaka kipandike ndani yako leo. Mama yetu ametuambia ya kwamba saa zingine anasomanga maandiko anacheka, lakini mimi huwa naisoma nakasirika. Sasa hapo sijui tumetofautiana wapi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kila mbegu ya Mungu lazima ikae ni kana kwamba watu hawaelewi huyo Mungu, watu hawapendi huyo Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui, lazima tupitie kufinyika ndipo tufike kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu anatuambia ni mshindi, lakini sisi mahali fulani kalaini inakwama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haisomi vizuri hiyo laini. Yaani Mordekai na akina Daniel wanaona mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka uunderline kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wao jamaa wawili watatu, Mordekai, Shadraka, Abednego na kina Daniel. Bwana asifiwe sana. Walikuwa wa ukoo moja. Tutaingia huko baadaye. Bwana asifiwe sana. Lakini underline, katika kila kijiji kuna miungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika kila family kuna miungu. Haleluya. Katika kila taifa kuna miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ningependa uelewe hivi, wakati hawaandamani na wewe, wakati hawakubaliani na wewe, sio jukumu yako kuenda kuunganika na wao. Haleluya. Tunaenda Christmas. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wakati wako wa kujipendekeza kwao. Haleluya.
Maandiko inasema ya kwamba wakati wana wa Israeli walikuwa wamebeba agano la Mungu, yaani sanduku la agano, makuhani waliingiza miguu yao kwa maji. Bwana asifiwe sana. Katikati ya mto na mto ukakauka. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu wakapita katika nchi kavu. Haleluya! Na watu walipopita katika nchi kavu, maandiko inasema ya kwamba ni kama hao watu walikuwa wengi. Haleluya! Maana wamevuka, wameenda, wametengeneza mahema yao. Ni mahema ama ni hema? Wakatengeneza hema yao. Iko na wingi wa zote, nisaidie. Bwana asifiwe sana. Ni hema tu. Wakatengeneza hema zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na walipotengeneza hema zao, wakaanza kula na kunywa. Bwana asifiwe sana. Makuhani wako wapi? Huko kwa mto. Wamesimama. Bwana asifiwe sana. Watu wanaendelea tu kupita. Nataka kukuambiaje? Iwapo katika jamii ya kwenu kuna miungu inayodominate pale, lakini Mungu akakuchagua uwe kuhani mahali pale, unaweza watu waje na wakupite pale ukiwa umesimama na unawaona vizuri, waende na waanze kukula, lakini wewe umesimama tu kwa mto. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukoo wa kwenu wote wamejenga nyumba nzuri nzuri, lakini wewe no. Bwana asifiwe sana. Uko tu kwa mto umesimama hapo. Bwana asifiwe, unashikilia maji, watu wengine wavuke. Vijukuu vinakuja. Wewe ni mjukuu, anakuja tu anapita, nimesimama tu hapa. Bwana asifiwe sana. Ananunua gari na anasema, Uncle Robert alikuwa na ujinga mingi. Bwana asifiwe sana. Yaani nimwacha hapo kwa hiyo kanisa. Hata leo hajachoka kukaa. Aendelee kukaa. Usielewe ya kwamba niko hapa kama kuhani, nimesimama ili nishikilie ile miungu isije ikawapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio mimi nazungumzia wewe. Kila miungu inayodominate katika jamii yenu, ninaachilia neno kama nabii wa Bwana. Kila neno utakalokuwa ukinena, hiyo miungu inaanguka katika jina la Yesu Kristo. Kile ambacho kinatesa watu wa kwenu, ninaachilia neno la kiunabii. Wakati utakuwa katika maombi, wakati utakuwa ukicommand ile jambo, linaanguka mara moja, ili hao watu waje na kuelewa ya kwamba sio kwa ajili yako, bali uko pale for the purpose of God. Na ana yule mtu ambaye ako katika purpose za Mungu anaweza kuwa kana kwamba amefinyika, lakini nimekuambia ya kwamba ni sababu ya kutengeneza njia, watu wa kwenu wapate kupita, ukoo wa kwenu upate kupita, jamii ya kwenu ipate kupita. Uliteuliwa sio kwa ajili ya watu wenu, lakini ni kwa ajili ya ukoo na vikoki za watu. Ukapandwa na hata katika mji wa Mathare. Mathare inakuhitaji ndugu yangu, Mathare inakuhitaji dada yangu, maana hukuteuliwa ni kwa ajili ya Mathare pekee, uliteuliwa ni kwa ajili ya taifa zima. Taifa inakusubiri dada yangu, taifa inakusubiri ndugu yangu. Ni vema kile jambo unalolitenda, ni vema lolote unalolifanya, uifanye ukielewa ya kwamba mimi ni kuhani na nilipandwa hapa ili wapate kukombolewa. Sio jambo lako kwenda kuwauliza kile wanafanya, lakini ni jambo lako kuwaombea. Wanapokutukana waombe, wanapokunena mabaya waombe, maana sio wewe wa kwanza. Walifanya hivyo na hata wazee, walifanya hivyo na hata kabla yako. Ina maana ya kwamba hawajui ya kwamba ni nini kinaendelea kwako, hawajui ya kwamba uko pale ni kwa ajili ya purpose ya God, na God mwenyewe ndiye anakuelewa. Mungu mwenyewe ndiye anajua kisababu chako. Usije ukavunjika moyo. Uliwatendea mema wakakulipa mabaya. Haya mabaya wacha yaendelee, inawangojea wenyewe. Elewa ya kwamba ile mema ulitenda, hiyo ndio inakungojea.
Tumewahubiria muda gani? Hawataki kuandamana na wewe, hawataki kukufuata, wala hawataki kuitii sauti ya Mungu. Nimekuja nikuambie ya kwamba maandiko inasema ya kuwa time and season it is for God, na yeye mwenyewe aliyeziweka hiyo majira na masaa anajua ile siku ya kwamba utakuja kutokea na ung'ae. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mordekai angechaguliwa kuwa katika vice president. Bwana asifiwe sana. Angechaguliwa kuwa vice president kabla ya Naamani kufa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kifo cha Naamani, Bwana asifiwe sana, vita yake ilikuwa imumalize mwenyewe. Kama unielewi. Yaani ule mbaya wanaokutendea huo ndio utawaondosha, ndipo upate kibali uingie. Bwana asifiwe sana. Kwako kuingia katika hiyo opportunity unahitaji huo mbaya wao. Haleluya! Maandiko inasema ya kwamba Naamani alienda akatengeneza msalaba. Ni kama wamechelewa sana. Wametengeneza msalaba. Wewe jiulize hiyo swali. Si wamechelewa sana? Hawajatengeneza msalaba. Wakufe ili nitawale. Bwana asifiwe sana. Yaani napaswa kutawala, lakini hawajatengeneza msalaba. Ni kama unielewi. Mordekai alikuwa anafaa kutawala, lakini msalaba haukuwa umetengenezwa. Bwana asifiwe sana. Naamani akawekwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima huo mbaya wao ufike mbele. Bwana asifiwe sana. Lazima yale wanaokuwazia kama mabaya yapate kufika mbele za Bwana, ili Mungu atakapokuwa anakulipa ikaangaliwe vizuri, ikaonekane kuna mtu amekalia cheo ambacho wewe ndio unafaa kuwa pale. Bwana asifiwe sana. Na for your information, anafaa alifanyie introduction kabla avuke pale. Bwana asifiwe sana. Lazima wafanye introduction wao, waseme kuna ka mchungaji. Bwana asifiwe sana. Kuna kajamaa. Kumbe Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa lazima nitembee na wao waniintroduce kwa huo mbaya upate kujua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio wakati nasema vibaya inakuanga mambo ingine ya kukumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamaa mmoja akafanya nijuane na security yake ya hapa dunia hii. Bwana asifiwe sana. Sio mbinguni. Wana security na watu wakubwa. Akafanya nijuane na wao. Kwa saa hii ukinipigia simu naweza nikawapigia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alifanya nijuane nao aje. Alilipa pesa ili ni wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini naye Mungu ni nani? Wakanipigia simu, wakaniita tukaongea. Akaniambia, fulani sio rafiki yako, kaa mbali na yeye. Bwana asifiwe sana. Si nimepata simu yao. Sasa kama angeenda kwao, simu yako ingetoa wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio nimekuambia ndio security ya hapa duniani. Mtu yeyote anaweza niletea hapa hivi kabla mbingu ifike, atakuwa amekiona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So nakwambiaje, ile mbaya wanaotengeneza hiyo ni introduction, wanakuintroduce na nini? Kuna mahali hujulikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali hujulikani. Sasa kama hujulikani, watakujulia wapi? Lazima Bwana asifiwe sana.
Amen.
For example now, tuseme sasa president akiulizwa mimi itakuwa ngumu sana kuelewa mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ninayo imani kuna siku tutakutana.
Bwana asifiwe sana. Na tunajuana. Sijui atakuwa President Pendo, sijui atakuwa Henjo, lakini ile kitu najua kuna president atakuja kujuana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua shida yetu ya wanadamu, maandiko yanakuambia ya kwamba usiyatafakari ya kale. Yule mtu unajua leo ni wa kale na nini. Vitu za mbingu ni za kisasa. Bwana asifiwe sana. Kuna president hata hajawahi kalia hii kiti. Hata yenyewe nchi haimjui. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haimjui. Lakini sababu tuko kwa process yake akuje kuwa president na mimi nikuwe kuhani, mimi ndiye nitakuwa nikiongea time hiyo time katika taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu, saa hii wacha kuumizwa moyo na vitu saa hii zile zinaonekana. Hapana, angalia vitu hazionekani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imani ni kuwa na uhakika kwa mayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Saa hii sina kitu ya kwenda kuongea kwa ikulu sababu yule ako pale. Hatuna nini, hatuna shida na yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ng'ang'a yuko, Ng'ang'a ataenda wakaongee. Bwana asifiwe sana. Saa hii ni time yao. Bwana Yesu asifiwe. Time yao wakiondoka, sisi tunakuja na president wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunakuwa naweza sasa ingia kwa ikulu vile nataka. Na maanishaje? Mtu wa Mungu, lolote unaloliona usije ukadhania umepitwa, na usije ukawaza kupitwa na wakati. Kuna hao wako hapo na wanaenda. Bwana asifiwe sana. Na wakati wako ufike. Nilikuwa wapi? Nifungulie Esta 6. Bwana asifiwe sana. Mwingine aliye kama wewe. Esta 6.
That night, the king could not sleep.
Ha.
So he ordered the book of the Chronicles.
Salimia mtu mwambie msalaba uko tayari. Baada ya Naamani kukamilisha kutengeneza msalaba na akautayarisha vizuri. Bwana asifiwe sana. Hapo ndipo maandiko yanasema ya kwamba usiku ule mfalme hakupata usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na maombi. Nataka kuniambia na unaniambia tuingie kwa maombi. Wakati ule mfalme akawa hana usingizi. Bwana asifiwe sana. Anajaribu kulala, anaona hapana. Anajaribu kuweka miguu juu, hapana. Anapinduka side nyingine, hapana. Bwana asifiwe sana. Na sijui ni kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikikosa usingizi huwa nachukua Biblia nisome. Nao wakikosa usingizi huwa wanaitisha hizo saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba wakati msalaba ulipomalizwa kutengenezwa, haleluya, kukawa kuna wazee mahali wako kwa maombi, kwa sababu jambo imefika. Bwana asifiwe sana. Lazima usukume ile hitaji yako kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Bila kuwa muombezi, nakwambia ya kwamba msalaba utatengenezwa na nini utawekwa juu. Sikudanganya. Bwana asifiwe sana. Lakini iwapo uko kwa maombi, wakati wamemaliza kutengeneza msalaba, Bwana asifiwe sana, hapo ndipo mbingu nayo itaamsha yule anafaa kukupitanisha. Bwana asifiwe sana. Ambie wewe enda ukae hapa na wewe kaa hapa. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko inasema ya kwamba wakati Naamani ametengeneza msalaba, Wayahudi nao wako katika maombi rika wakati basakada basayanda bababa, wanaendelea kuita Mungu wao, wanaendelea kumwabudu Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Wako pale tu wanaendelea kuinua kabisa, wanaendelea kuinua mikono yao mbele za Bwana, wanaendelea kumwambia Mungu, pokea sifa, pokea sifa Baba yangu, pokea sifa, umetenda mema, uinuliwe milele yote. Wewe ndiye Mungu, kando yako hatujaona mwingine, haufananishwi, haulinganishwi. Bwana majeshi, unastahili utukufu huu wote, maana ni wako. Haleluya, jina lako liinuliwe, jina lako lilindwe. Hapo Msalaba ukawa uko tayari. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema ya kwamba wakati huo mfalme akasema, "Niletewe vitabu." Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati alipokuwa anasoma zile vitabu, ndipo ikaonekana ule wema wa Mordekai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umesimama kwa mlango. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akaona ule wema. Alipokuwa anaangalia akaona ule wema. Alipokuwa anaangalia akaona ule wema. Mungu, si kuna jambo tu jema nimewahi. Sio wema unaweza ukaonekana kwa mlango. Si kuna jambo ndugu yangu, dada yangu, umewahi nitenda. Sio wema tu uonekane mbele, uonekane tu hapo mbele, mahali unaona ni mwisho. Bwana asifiwe sana. Maana mwisho ni mahali kumefungwa, hapo kunaonekana kumefungwa, hapo kunaonekana hakuna njia. Sio wema ufike pale, sio wema ufike hapo, hakuna njia yako hapo, wanaona ni mwisho wako. Sio wema usimame pale. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema we ubaya unakuotea mlangoni, lakini mema itafungua mlango. Jambo hili jema umewahi tenda, oh my God, jambo hili jema umewahi tenda, sijui ni gani, lakini umewahi tenda jambo jema. Umewahi fanyia mtu jambo jema, haujawahi lipwa, hakujawahi tokea na kuangalia ni nini ulifanya, ni nini kilitendeka. Oh my God. Simama tu, simama tu, mwambie Mungu, simama tu, mwambie Mungu huo wema, huo wema, huo wema ukakukubalishe, huyo wema ukakukubalishe. Simama tu, simama tu, simama tu, mwambie Mungu huo wema, mkumbushe tu jambo jema umewahi tenda. Kumbusha Mungu tu jambo jema umewahi tenda. Kumbusha tu Mungu jambo jema umewahi tenda.